Unajisi, Roho akae ndani yenu. Itunzeni miili yenu iwe dhabihu kwa Bwana. Itoeni miili yenu kwake Bwana, ni hekalu takatifu la kumpendeza Mungu. Msijitie unajisi, Roho akae ndani yenu. Itunzeni miili yenu iwe dhabihu kwa Bwana. Tusichafue miili hii kwa mambo yasiyofaa, kwani Roho atatoweka ndani yetu na mwisho tutaangamia na kuukosa uzima wa milele. Tusichafue miili hii kwa mambo yasiyofaa, kwani Roho atatoweka ndani yetu na mwisho tutaangamia na kuukosa uzima wa milele.
Ni vitu gani twapaswa kula? Bwana amesema, na mavazi tuyavaayo, je, yampendeza Mungu? Twapaswa kutenda kama Bwana wetu alivyosema, siku ile ataporudi tufae kuwa washindi.
Ni vitu gani twapaswa kula? Bwana amesema, ni mavazi tunayovaa. Je, yampendeza Mungu? Twapaswa kutenda kama Bwana wetu alivyosema, siku ile ataporudi tufae kuwa washindi.
Tusichafue miili hii kwa mambo yasiyofaa, kwani Roho atatoweka ndani yetu na mwisho tutaangamia na kuukosa uzima wa milele. Tusichafue